Zidi kuwasaidia vipi vijana kupitia Sayona Twist kuweza kufikia malengo kama ya kwako au hata kupitiliza?
Asante sana. Kikubwa siwezi nikasema kwamba sitowaangusha Twist, lakini namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie kwa sababu mimi ni human being, mimi ni kijana tu na kuna vitu vingine vinatokea tu automatic, lakini nitajitahidi kwa udi na uvumba kuona najilinda mimi, lakini pia nailinda brand ya Twist, kwa sababu pia naamini uwepo wangu hapa ni uwakilishi wa vijana wote wa Tanzania, sio tu mimi tu HARMONIZE. Mimi naamini ni kuwakilisha vijana wenzangu wote wa Kitanzania. So nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuona jinsi gani nailinda brand ya Twist, lakini pia najilinda mimi mwenyewe. Na swali lingine umesema kwa vijana? Okay, kiukweli sisi vijana kwa vijana tumekuwa mstari wa mbele sana kusaidiana na kuona kiasi gani tunaweza kumove kwa pamoja na kujitafuta riziki. So siwezi kuahidi chochote kwa sasa hivi, lakini mimi naamini msaada mkubwa ni wawe tu inspired. Wakishakuwa inspired watafanya kazi kwa bidii, waone kama HARMONIZE alianza akiwa hana chochote, leo yuko brand ambassador wa Sayona Twist. Basi hata wewe ambao uko mtaani uamini everything is possible na uongeze jitihada sana. Kama unacheza mpira basi cheza mpira kwa bidii, kama mwimbaji basi imba sana, kama unasoma basi soma sana. So kwa sasa hivi kitu pekee ambacho naweza nikasema naweza nikawasaidia ni wawe tu inspired, waone kabisa kwamba HARMONIZE kama alianza hapa, basi hata sisi tunaweza tukaanzia hapo pia tukafika malengo yetu.
Asante. Kwa majina naitwa Smolda, natokea Bimbo Online. Mimi nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza, ukiwa kama brand ambassador umejipangaje kurudisha katika kwa jamii, yani wewe mwenyewe na management yako ya Sayona Twist mmejipangaje kurudisha katika jamii? Swali la pili ilikuwa umezungumzia issue ya kuzunguka mikoani ukiwashirikisha wasanii tofauti tofauti. Tunajua kwamba wasanii wengine wapo na uambassador katika vinywaji vingine. Je, inakuwa ni rahisi kwao kuingia kufanya kazi na wewe ambassador ambaye utazunguka mikoani? Na je, milango ipo wazi kwa wasanii wengine kuwa ambassador wa Sayona Twist? Na kuna swali moja hapa la mwisho, wanasema kwamba mkataba wako ambao umeingia na Sayona Twist ni wa muda gani?
Oh. Okay, asante sana. Naanza kujibu la pili. Kiukweli tour ya Sayona Twist itaenda takriban Tanzania nzima, na my wish ni kuona kwamba wasanii wote Tanzania hata wamekuwa ni brand ambassador wa Twist. Natamani iwe hivyo, na natamani kuona wasanii wote wa Tanzania wanashiriki katika tamasha hili ambalo litaenda kuwa number one na kuwafanya watu waburudike wakiimba muziki wakijipoza na Twist. So nilikuwa natamani hivyo, lakini sasa inategemea na mikataba. Kama mtu ni ambassador wa kinywaji kingine, hatuwezi kujua time zake, makubaliano yake na kinywaji kingine yamekuwaje. Lakini mimi as brand ambassador wa Twist na uongozi mzima wa Twist pamoja na uongozi wangu Konde Music Worldwide, tunatamani kila mtu awepo on board, kwa sababu naamini inaenda kuleta picha tofauti kabisa. Lakini pia swala langu la mkataba na Twist, hiyo ni siri bro. Hiyo ni siri yetu. Lakini swali lako la kwanza unasema kwamba tumejipangaje kurudisha katika jamii. Kiukweli tuna focus kwanza Twist kiwe kinywaji cha Watanzania wote. Yaani popote utakapoenda, chocho, grocery, bar, kila ukienda kinywaji cha kwanza kutaka, nataka soda, unauliza unataka soda gani? Twist. Nataka hivyo. So nadhani tukishafikia hapo, giving back to community ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata before that mimi nimekuwa ni mtu ambaye anafanya sana, lakini pia hata kampuni ya Twist wamekuwa wakifanya mara kwa mara. So sasa hivi itakuwa tu ni more, so tutegemee pia nayo hiyo itakuwepo.
Anaitwa Ali, natoka Bongo 5. Mimi na kwanza kabla ya kuuliza swali langu kupongeze sana, mwaka 2019 ni mwaka ambao nahisi hata kwenye diary yako umeuandika kabisa katika historia ya career yako. Kwa hiyo hongera pia kwa mafanikio ambayo umeyafanya na matukio makubwa ambayo umefanya kwa mwaka 2019 zikiwemo show na nini. Swali langu moja moja, vitu ambavyo tumefanya 2019, tuli launch mgahawa. Yeah, tuli launch, yeah, Konde Boy mgahawa, na katika ahadi za kazi zetu tuli promise kwamba kwa wananchi na mashabiki wa HARMONIZE, hata wale ambao sio mashabiki wa HARMONIZE, kwamba kila Jumapili tutakuwa tunagawa chakula na nini.
Konde Boy Mgahawa.
Hivyo ndio ilikuwa ni announcement ya mwisho kabla kingine, lakini mwisho wa siku tulifanya Jumapili moja, ilikuwa ni kila Jumapili, Jumapili moja, lakini hatukurudia tena.
Na hatujapata taarifa mgahawa ni changamoto gani ambazo umekutana nazo, kwa sababu nahisi Watanzania wanataka kujua imefikia wapi hii mgahawa, umekufa ghafla mzee, alafu unafanya kazi zote.
Asante sana, swali zuri sana, nashukuru sana kutoka Bongo 5. Kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba Konde Boy Mgahawa ni product au ni mpango ambao uliandaliwa inspired by mimi kabisa Harmonize, lakini pia nikashirikisha uongozi wangu wa Konde Music Worldwide. So kwa pamoja tuka agree kwamba kila ikifika Jumapili lazima tuwafikie Watanzania wachache kuwafariji, kwa sababu unajua kabisa kwa uwezo wetu mdogo hatuwezi kuilisha Tanzania nzima au Dar es Salaam nzima. So lazima tuwafikie wale wachache ambao wenye bahati, basi tuwafariji, kwa sababu mimi nakumbukaga ikifika Jumapili enzi zangu wakati niko mtaani sijawa Harmonize, nilikuwa nawaza, kwa sababu unajua ikifika Jumapili watu wanaendaga maeneo kama Coco na maeneo mengine, wanakuja hapa White Sand kuogelea na maeneo mengine ya kistarehe, lakini mimi nilikuwa sina kitu, nilikuwa na kazi zangu tu nyumbani au naendelea na mishe zangu. So tukasema kwamba okay, naamini kabisa Jumapili ni siku ya weekend, watu wanaenjoy, lakini kuna Watanzania wengine hawapati hiyo nafasi ya kwenda kuenjoy kutokana na riski au na mazingira ya maisha. So tukakubaliana kwa pamoja kwamba ikifika kila Jumapili basi tuwe na huo mpango wa kugawa at least chakula. So tukaanza na gari moja, lakini wakati tunaanza na lile gari tukafanya kama wiki 4 au 5. Nadhani tu mheshimiwa ndugu mwandishi hapo kufuatilia kidogo kulikuwa ni kugumu, na nadhani ile ya kwanza uliona zaidi kwa sababu tulifanya press conference tukatangaza kwamba Konde Boy Mgahawa leo inaanza. So zingine ambazo zilikuwa zinaendelea ulikuwa uzioni, kwa sababu lengo letu sio kuwatangazia watu kwamba bwana leo tunagawa chakula. Haikuwa hiyo lengo letu. So mara ya kwanza ilikuwa lazima tufanye hivyo ili watu wakiona gari la Konde Boy Mgahawa wasishangae ni nini. Ndio maana tukafanya press conference, lakini siku zingine au wiki zingine zote zilizoendelea hazikuwa zina matangazo. Lakini nadhani nikasema kwamba kama mwezi hapa nyuma tulisimamisha kwa sababu Twist walituambia kwamba tunataka kuwa part of it, na wakasema kwamba gari moja tu halitoshi, tunatamani pia ikifika Jumapili kuwe na gari at least tatu, nyingine inaenda Temeke, nyingine inaenda Ilala, nyingine Kinondoni, watu wanapata riziki. Kwa hiyo soon as possible, as long as kwamba tusha announce na tusha sign mapepa, basi Konde Boy Mgahawa itaendelea kuwepo mtaani, lakini kuwa tu makini, tutakuwa tunatangaza kila siku. So ambie na watu wengine pia tutakuwa tunatangaza, kwa sababu ile mwanzo tutangaza ili kila mtu aweze kujua. So Konde Boy Mgahawa ipo na gari bahati nzuri zimeongezeka, zitakuwa tatu ambazo zitakuwa zinatembea maeneo tofauti tofauti, lakini pia zitakwenda mikoani pia, zitaishia Dar es Salaam. Asante sana.
Okay, naitwa Muba, natokea TVE. Kuelekea Sayona Twist Tour, Harmonize tumezoea kuona ukifanya shows kubwa kwenye stage, mara unakuja na gari, mara unashuka kwenye helicopter. Labda katika Sayona Twist Tour itakuwa vipi, katika ukubwa gani?
Kiukweli mimi mwenyewe niko excited sana kwa sababu nakumbuka show yangu ya mwisho nilofanya mwaka mpya nilipata jina, niliitwa Spider-Man. Sasa sijui show zinazofuata nitapewa majina gani, lakini trust me, hii tour ambayo itaendelea itawaenea Watanzania wote kuwahimiza kunywa Twist, kwa sababu pia licha ya kuburudisha inaongeza afya pia Natania. So more shows, na kiukweli tutahakikisha kwamba kila mkoa ambao tunaenda tunafanya balaa ambalo litabaki katika vichwa vya watu, sio tu kuperform na kuondoka, ni kufanya balaa ambalo litafanya liwe katika memory za watu. Kama hivyo ndugu mwandishi, mpaka leo hayo matukio yapo kichwani na wananiuliza, hicho ndio kitu ambacho tunakihitaji. Tunataka kuacha legacy, kwa sababu sio kwenda tuna kuperform. Mimi mwenyewe nimeperform sana hivyo, unapanda tu kwenye stage una perform, unaruka, watu wanafurahi. Sio kitu kibaya, lakini sio kitu kibaya, msinielewe vibaya, ni kitu kizuri. Hata mimi pia nafanyaga hivyo, lakini at the time tunahitaji kufanya vitu tofauti tofauti ambavyo vitawafanya watu wengine pia wasimulie, kwa sababu kama kujaza kwenye venues tushajaza sana, lakini ukifanya kitu tofauti kidogo kinafanya mtu a concentrate, kwa sababu nakumbuka hata juzi nilikuwa niko Nigeria wakati nafanya na recording ya Afro East, nilikutana na Yemi Alade. Swali lake la kwanza niliuliza kwamba hivi ile kamba haukuumia sehemu za siri? Hivyo nikamwambia no, no, hapana. So naona kabisa kwamba kuna vitu unaweza kuvifanya extra vikamfanya mtu asimulie au kikae kichwani, iwe anakumbuka na akikutana naye atamani kukuuliza. Yeah.
Mimi naitwa Peter kutoka Mwananchi.
Nina swali kwa MD. Nina swali kwa MD. MD, Sayona ilikuwepo, Twist ilikuwepo, ikafanya vizuri, baadaye ikaondoka mtaani. Tatizo lilikuwa nini? Lakini pili, mkakati gani sasa mmeupanga kuhakikisha tena kwamba mnarudi vizuri sokoni na mambo yanaendelea?
Twist ilikuweko, lakini ilikuwa na mwelekeo wa kizamani. Tukipata mwelekeo mpya, haturudishi Twist, tumeleta mwelekeo mpya, testi mpya, ladha zingine zaidi, na hiyo ndio uwekezaji. Na tumepata balozi wetu ambayo ataipeleka hiyo Twist mbele. Twist haikulala hata siku moja, ilikuweko na itakuweko. Asanteni.
Kikubwa mimi nawashukuru sana waandishi wote wa habari mliokuja, lakini pia niwakumbushe kwamba kwa wale ambao wako majumbani sasa hivi wanatazama live kupitia ETV Tanzania, lakini pia vyombo vingine vyote vya habari, nawashukuru sana tambua uwepo wenu hapa Bongo 5, harakati za Bongo, Clouds TV, Clouds Plus, bana siku nyingi MK, Mutu Super Brands, Rick Media, ITV na everybody. Kiukweli mimi nawashukuru sana. Hamna msanii, hakuna umaarufu bila vyombo vya habari. Mwendelee kutufikisha habari kwa Watanzania, mwendelee kutuandikia vitu vyetu vizuri na vibaya, kwa sababu vyote pia ni biashara. Naamini bila nyinyi hakuna sanaa. So mimi nawashukuru sana. Naomba nimpe muongoza ratiba atuambie kitu gani kinaendelea sasa hivi. Lakini pia for more updates, kama nilivyosema hapa kuna tour ambayo itaanza soon as possible na tuta launch la tour, lakini ili uweze kuwa kwanza kujua kitu gani kinaendelea baina ya Konde Gang na Sayona Twist, basi hakikisha umefollow Sayona Twist Tanzania on Instagram. Sayona Twist Tanzania on Instagram, Twitter na Facebook. So hakikisha umfollow haraka iwezekanavyo. Hii ni order toka jeshini, sio ombi. Hakikisha umefollow ili tuweze kwenda sawa.